Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesisitiza utengenezaji bora wa bidhaa za urembo na vipodozi ili kuepuka madhara mbalimbali yatokanayo na bidhaa hizo ikiwemo saratani ya ngozi. Ummy amesema hayo jijini Dar es Salaam Agosti 26 alipokuwa akizindua chama cha urembo na vipodozi Tanzania, huku chama hicho kikiwa na kauli mbiu isemayo urembo na vipodozi kwa afya na uchumi wa viwanda.
Miili ya binadamu unatakiwa uwe ni wenye kuilinda afya na si vinginevyo. Lakini kama ni urembo na vipodozi ambavyo vinaleta madhara katika afya yako, katika mwili wako, huo sio urembo wala sio vipodozi. Kwa hiyo kubwa ambalo tunatakiwa kuliangalia wote ambao tunajihusisha katika sekta hii ni kuzingatia kwamba vipodozi na vitu ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kujiremba vinachangia katika kulinda, kuimarisha afya zetu na si vinginevyo. Mkemia atazungumza hapa. Tunaendelea kusisitiza umuhimu wa kutengeneza bidhaa za vipodozi na urembo ambazo hazina madhara ya kiafya, na hususan tunazungumzia viambata vyenye sumu, kwa mfano mercury, hydroquinone, na zote hizi mkemia atazizungumza, ni hatari zaidi kwa afya zetu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Grace Product Dr. Elizabeth Kilili ameeleza lengo la kuundwa kwa chama hicho pamoja na manufaa ya TCA kwa kutoa ushuhuda wa maisha yake.
Viambato sumu kwa muda mrefu na viliweza kuniletea madhara makubwa kama kansa. Niliweza kufanyia operation kubwa, na hapa sasa hivi nimekuwa na tatizo la figo kwa sababu ya vipodozi vya viambato sumu, nimekuwa na tatizo la ini kwa sababu ya vipodozi vya viambato sumu, na nimekuwa na tatizo la sukari kwa sababu ya vipodozi vya viambato sumu, lakini pia macho zaidi, ambapo hata unavyoniona hapa siku zote natumia dawa na nimekuwa nitatumia dawa milele, na daktari aliweza kusema kwamba labda baadaye naweza nikawa kipofu, lakini mimi naamini kwamba sitaweza kuwa kipofu. Kwa hiyo vipodozi hivi kutokana na hiki chama ambacho leo kimezinduliwa kwa watu ambao tunatengeneza vipodozi, naamini kwamba vitakuja kutusaidia sana, na kwa sababu elimu itakuwa inatolewa, kwa sababu watu wengi hawana elimu hii ya kwamba vipodozi vya viambato sumu sio salama, lakini kupitia chama hiki mimi naamini kwamba Tanzania inakwenda kuwa mageuzi, na si Tanzania tu, ni dunia nzima, na watu wataacha sasa zile fikra za kudanganywa kutumia vipodozi vya kutoka nje. Sasa tutaanza kutumia vipodozi vya ndani, na naamini kwamba tutakomboka Watanzania wote kwa vizazi vyetu ambavyo vinafuata nyuma. Kwa hiyo chama hiki mimi naamini kwamba kimefika wakati sahihi kabisa wa kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda kulikomboa taifa kwa kuondokana na vipodozi vya viambato sumu. Yeah.
Subscribe MCL Digital.